Bwana, tuko na teacher. Teacher, matokeo umeyapokeaje?
Ase, matokeo bwana, mimi nasema huu ni mpira tu. Katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kutoa sare na kufungwa. Manake mimi nimeenjoy ile kwa mara ya kwanza. Manake mimi sijaenjoy manake kama kufungwa, manake nipata sare. Lakini nilichofurahia kuliko chote katika maisha mwangu, umeona pale Mbeya City juzi alilofanya. Wanashangilia sare, wamesukuma magari. Kwa hiyo mara ya kwanza kwa timu yoyote ambayo inapata sare na Yanga inafanya vile jitu. Alianza Simba alisukuma gari, amekuja Mbeya City. Lakini mimi nataka niwaambie katika msimu huu. Katika msimu huu manake ni ligi kuu, manake ni ngumu na tunaendelea kupambana. Kwa maana yake mimi nakwambia bado tunaendelea. Yanga imecheza mpira mzuri leo. Imepiga mpira wake ile soft makeup tumeuona. Imepiga mpira lake kama kabisa ile pila wali nazi. Mchele kilo 1, nazi 100. Tumeliona. Muda wote watu mashabiki uwanjani kwa najilamba tu. Yanga jinsi inavyocheza. Tumeona leo pasi karibia trilioni 100 zimepigwa, si ndio? Trilioni 100 karibia na 20 zimepigwa pasi leo. Tumeona katika mpira kwa Yanga imecheza vizuri, tumekosa nafasi. Maana yake mimi ndo mpira. Mimi naondoka nyumbani huko nilikuwa na furaha, maana yake sina huzuni, sina kitu chochote. Kwa Yanga mimi nimefurahi. Kwa katika msimu huu tunaendelea. Kwa tunaambia Mtibwa, sisi viwanja vizuri kama vya taifa sisi hatuenjoy. Yaani hivi viwanja hivi vinatusumbua sana. Tunataka uwanja wenye maji, uwanja wenye changalawe, uwanja ambao wenye magugu ndio tukacheze. Ndio maana msimu huu tumepata sare moja tukiwa ugenini. Hapa nyumbani sare mbili. Kwa maana yake inajenga kuwa picha. Kwa sisi ugenini tunafanya vizuri kuliko nyumbani. Tunakuja Mtibwa. Mtibwa nakwambia mtapita barazani, mtapita chumbani, tutapita juu ya vichwa vyenu, tutachukua pointi 3. Afe kipa, afe Masai, lazima pointi 3 kwa Mtibwa tukachukue.
Naona kama mshaanza kutengeneza gepo zaidi ya Simba, kwa maana hata mwaka jana mlianza kutoa sare, ikaja sare, mkaja kufungwa sare sare, na mwaka huu huenda kikatokea kilichotokea msimu ulioisha.
Nataka nikwambie kitu kimoja, itakuwa ni dhambi hapa duniani na mpaka mbinguni kama Simba akiwa bingwa msimu huu. Kwanza ndo timu ambayo katika wale majiant wanne wa juu ndo Simba inacheza ovyo kuliko timu yoyote. Yaani ukichukua Azam, ukichukua Simba na Mbeya City, Simba anacheza vibaya kuliko timu yoyote. Kama ikiwa bingwa manake ni nini? Kwa manake Mungu atakuwa tulazimisha kuambia dunia kwa ligi yetu sisi ni mbovu. Simba hawezi kuwa bingwa katika msimu huu manake. Kwa manake asipokuwa Yanga bingwa msimu huu manake atakuwa ni nani katika msimu huu? Mimi naambia TFF, msimu huu ushaisha. Manake tunapoteza muda tu hapa mpaka mwezi wa sita mtupe ubingwa. Bingwa ni Yanga katika msimu huu. Hakuna kutuzuia. Simba ni pointi 8 tofauti, lakini mpaka mwisho wa msimu takuwa bingwa pointi 20 sisi. Kwa Simba manake sio mechi Simba tena na Mbeya kwanza hapa, si ndio? Kesho kutwa nitakuja hapa mtamniambia Simba lazima afe. Akikosa sana ametoka sare katika hapa kesho kutwa. Nitakuja hapa nachukua maneno ya kinabii na atatimia. Simba anacheza vibaya. Simba atengeneze nafasi, Simba ishindi, itakuja kuwa bingwa. Yaani bingwa timu ambaye acheze nafasi, acheze vizuri, atengeneze nafasi, haina point, inakuja kuwa bingwa. Kwa itakuwa ni dhambi sana hapa mbinguni, hata Mungu hawezi kubali kitu kama hicho. Mungu mimi namjua Bwana, Mungu anapenda vitu vizuri Bwana. Hawezi kuacha Yanga kuwa bingwa akawa Simba bingwa. Haiwezekani katika msimu. Na naendelea kutoa ahadi. Nikishindwa kuwa ubingwa msimu huu, polisi mpo, mgambo mpo, wananchi mpo, ni nyongo hadharani, maiti yangu ionekane katika uwanja wa Taifa, ianze pale Buza kwa Mpalange kwa mama yangu mdogo mpaka Ukonga kwa mama yangu, ionekane hadharani. Yanga asipokuwa bingwa msimu huu. Msimu huu kuna vitu viwili tu, Yanga kuwa bingwa au Yanga maana yake aende katika mashindano ya kimataifa kuwakilisha katika mabingwa wote, mbingwa wote wa FA na ligi kuu. Hakuna kutuzuia msimu huu. Simba amepata sare hapa juzi hapa, ameshangilia, amesukuma gari. Umemwona hapa Mbeya City maana amesukuma gari. Kwa nani atakuwa bingwa katika msimu huu? Kama timu zinapata sare na shangilia zinaanza kuwa bingwa bwana. Mimi katika msimu huu maana yake ninachofikiria msimu ambao unakuja nitakosa wachezaji. Ile Mayele Dortmund ashamchukua tayari. Mayele Dortmund ameta ofa, Faisal PSG ashata ofa. Kwa maana yake mimi nachomiza sasa hivi msimu unakuja maana yake nitakosa kikosi cha kwanza ambacho kipo katika msimu huu. Lakini sio ubingwa bwana. Mimi ubingwa sasa hivi natafuta MC tu kwa ajili ya sheria ya ubingwa mzee. Tarehe 30 hapa mwezi wa 4 mje hapa tunatangaza ubingwa mzee. Kwa maana yake tafuta MC. Ni nani huyo MC? Ahmed Ally au Mziwanda?
Wewe unatembea na
Nichagulie wewe nani? Mziwanda au Ahmed Ally? Ni nani ambaye ana sauti ile ambao ukiambia mashabiki watazika? Mziwanda dadangu, Mziwanda atakuja? Atakubali milioni 5 kufanya show? Au Ahmed Ally?
Bwana, ulisema leo bwana Yanga asiposhinda utavua nguo mpaka Ukonga. Vipi ile maamuzi yako?
Nisema Yanga?
Asiposhinda utatembea bila nguo mpaka nyumbani.
Ah, hiyo mwesikia. Ile pale kwanza pale nilikuwa nimelewa afu tena nilikuwa na furaha. Sasa hivi ndo akili zimekuja. Yaani pale nilikuwa nimelewa nilikuwa na furaha. Mimi siwezi nikavua nguo mpaka Ukonga bwana wewe. Yaani mimi kabisa na akili zangu timamu mwalimu nivue nguo, dunia nione, wanafunzi wanione mwalimu anavua nguo bwana. Hapo nilikuwa nimekunywa bwana, mimi sijasema hivyo bwana. Nitumie hiyo clip kama nilisema hivyo. Mimi kabisa mimi. Ah bwana, sio mimi.
Tutakuonyesha sasa hivi.
Nionyeshe sasa hivi. Yaani mimi ambaye nimesema tu nikifungwa nivue nguo hapa mpaka Ukonga. Serikali nione, Jamhuri nione, wanafunzi nione, wazazi wanione tembea uchi. Ah, hiyo ilikuwa ni pombe, sio mimi. Kama ni mimi au pachango ni pombe hiyo.
Asante bana.
Hapo.